Iko right ama left? Hmm? Vile umekaa iko upande gani? Sasa hiyo yenye iko huku itaenda huku, ni mabega ya pande hii, na hii ni mabega ya pande hii. Hivyo ndio daktari anakutibu. Wangapi wamefanya pharmacy? Wakati unaenda kwa daktari, anaweka kwa screen, anatumia kidole kubwa, anaangalia the heart, anasema hakuna problem. Anaenda kwa kidole ya pili, anasema hakuna problem. Anaenda ya katikati, ameangalia spinal cord, hakuna. Anaangalia this side, pande moja mpaka mguu hii, ameangalia this side, this side, alafu hii inakuwa opposite ya pande hii. Ameangalia wewe, amekumaliza ama hajakumaliza? Hivyo ndio Mungu anatuona. Praise God. Akiwa mbinguni ameandika majina yetu katika viganja. Yeye asomingi Biblia, yeye asomi kwa kitabu. Yeye anapoamka anajua hizi veins zetu, ndiye anatusoma vile tuko. Praise God. Ndiye anatujua hizo hata ukipeleka ndio unaonanga wanasema finya nini vidole, si ndio? Hizo veins ndio inatoa wewe. Tumia hizo veins wakati umepata neno la Mungu, itakusaidia kuondoka. Praise God. Praise God. Nikiwa shuleni nilienda kusomea aquaculture Makerere College University. Kuna Makerere University na Makerere College. So walikuwa wananiambia, can you study the fish? That is the aquaculture is the study of anything that is in marine. Marine is under water. The first lecture, sikuna ile introduction. So nikaambiwa, wewe umewahi study samaki? Nikaambia hata samaki sikuli. Kwa nini ukuli? Nikaambia it's a belief. Sasa umekuja kustudy samaki ufanye nini? Nikamwambia nimekuja kustudy samaki ili kesho hii katika nchi yangu kama kuna hiyo faculty niingie nifanye kazi. Na nimemaliza ya walimu, lakini kwa kutokuwa na kazi nimejaribu tena another faculty. So nikaanza kustudy samaki. So kitu ya kwanza nikajua kwanza wacha tukae na samaki. Nikakaushiwa samaki nikae. Kama vile watu ya nursing na pharmacy wanafanya mtu mwenye amekufa, si ndio? Unakaa na maiti ya plastic, sio maiti yenye amekufa. Lakini itafika mahali utaenda kuoperate maiti, si ndio? You will operate. So wisdoms of Solomon, yeye ndio mtu wa kwanza kugundua gold in the whole world. Na alipogundua akaenda mpaka the land of Eden. The land of Eden ina run from Syria mpaka upite Lodwar na uishie wapi? Mediterranean. Praise God. Sasa huyu Solomon alianza kwenda kuokota gold wakati walisema Yesu Adam alikuwa huko, akapata gold kwa hiyo shamba, akafuata River Tigris na hizo zingine akatoa gold. Kwani utaishi kuwa umaskini? Ndio akatoa wisdoms yenye nataka uandike. The first thing is knowledge. The way to acquire knowledge and with the knowledge of God, you must have knowledge, wisdom and understanding. Ukiwa na hizo tatu hautakuwa mjinga. So hiyo Solomon anamwandikia Daudi, na Daudi alikuja kuwa mjinga kweli eh? Who is the son and who is the father? David is the son of David is the father of Solomon, si ndio?